Mashabiki wameshindwa kumlazia damu Ray Vanny kwa kile ambacho wanaona kwamba aliwachezea akili zao. Unakumbuka wiki mbili zilizopita Ray Vanny na mchumba wake ambaye pia amezaa naye Fahyma, wana mtoto anaitwa Jaden, kulitokea kama ugomvi fulani hivi na wao wakaonesha kwamba wameachana. Watu wakawa wanasema mengi sana kuhusiana na hiyo, lakini asilimia 50 au na zaidi wakahisi kwamba hiyo ni kiki tu kwa sababu ya jinsi ambavyo Ray Vanny na Fahyma walikuwa wanaifanya. Na nakumbuka hapa tuliweka story ambayo tunasema ilikuwa na heading hiyo hiyo kwamba zaidi ya nusu ya mashabiki wanahisi kwamba tangazo la kwamba Ray Vanny na mpenzi wake Fahyma wameachana ni kiki. Imebainika kwamba kweli ilikuwa ni kiki tu. Ni baada ya Ray Vanny kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Siri. Ameachia ngoma yake jana pamoja na video, amemshirikisha Nikki wa Pili. Ndani pia katika video hiyo yumo mchumba wake Fahyma. Yeye ndo amecheza kama modo, kwa sababu nyuma kabla ya yote haya ni kwamba Ray Vanny alifahamiana na Fahyma katika video ya Kwetu, ambapo Fahyma pamoja na Irene waliigiza katika hiyo video ya Kwetu. Pale ndipo ambapo uhusiano ukaanza. Kwa hiyo Fahyma kuonekana kama video vixen katika video ya Ray Vanny, hiyo ndio kazi ambayo ilimtambulisha. Kwa hiyo akawa amekumbushia kidogo kumpa support mpenzi wake katika hiyo video. Lakini kuna picha hapo ambapo Ray Vanny alipost jana akaandika, sikukupata kwa bahati mbaya, kwa nini nikuache kwa makusudi na kupenda Mama J, hashtag Siri, link in my bio. Mashabiki hawana lugha nzuri sana kwa Ray Vanny kwa hiki ambacho amekifanya. Of course baadhi ya watu wanaona kama it's all okay kwa sababu ngoma imekishatoka na wanafahamu kwamba hii muziki siku hizi umekuwa na janja janja nyingi za hapa na pale, lakini baadhi ya mashabiki wanahisi kama vile amewachezea akili, kwa nini awadanganye kwamba alikuwa ameachana na Fahyma wakati haikuwa kweli. Naye Fahyma aka Fahyvanny aliposti picha ya mpenzi wake miongoni mwa scenes za video hiyo akiwa na Ray Vanny na kuandika, uvumilivu, kusamehe na upendo wa dhati ni nguzo ya wapendanao, na kupenda Baba J. Ray Vanny hashtag Siri, link in my bio. Vile vile naye akawa amedhihirisha kwamba yote ambayo yalitokea, kwa sababu alisema kwamba I am single again. Iliyotokea sio kama vile ambavyo yalionekana au vipi? Na Ray Vanny, kama unakumbuka, alimwambia kwamba hilo jina ambalo analitumia sasa hivi Fahyvanny alibadilisha kwa sababu amemind kwamba okay, it's over, kwa hiyo nachukua kilicho changu, chukua kilicho chako, you're single, but kama uko single naomba uliondoe hilo jina, don't use that name. Yani Fahyvanny lilikuwa lina uhusiano na Ray Vanny. Ray Vanny pia naye ameingia katika kitimoto, naye ameonja test ya dawa ambayo ameitengeneza mwenyewe, watu wakihoji kwa nini aliamua kuwachezea akili kwa kuwadanganya kwamba wameachana then hawajaachana. Ni kitu ambacho baadhi ya mastaa wamekuwa wakitumia sana hii technique ya kwamba anaachana na mpenzi wake na wanatangaza, wanarushiana mbovu mtandaoni, alafu baadaye wanakuja kurudiana. Rapper Marekani Cardi B naye aliwahi kufanya hivi hivi mwezi kama mmoja uliopita, kutangaza kwamba ameachana na mpenzi wake Offset wa kundi la Migos, akitangaza kabisa katika Twitter kwamba ni akamrushia mbovu sana kwamba it's over na nini, lakini baadaye akaja akisema yeah, well, we're cool, tunaendelea na mapenzi kama kawaida. Lakini AKA pia na Bonang mara mbili wamewahi kutangaza, yeye AKA amewahi kutangaza katika Twitter kwamba wameachana, kumbe haikuwa kweli. Kwa hiyo hizi ni aina ya kiki ambazo baadhi ya wasanii wamekuwa wakitumia, lakini matokeo yake kidogo huwa yanakuwa magumu pale ambapo watu wakigundua kwamba mlikuwa mnatuchezea tu. Ndio kitu ambacho pia mashabiki wamezungumza kuhusiana na situation nzima ya Fahyma pamoja na Ray Vanny. Kuhusu wimbo Siri, to be honest, bado sijaangalia video vizuri na sijasikiliza wimbo vya kutosha, lakini baadhi ya watu wamesema, wameniomba niweze kusema chochote kuhusiana na ngoma hiyo, so nitafanya hivyo pale ambapo nitaangalia vizuri video pamoja na kusikiliza ngoma kwa makini. Lakini subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.